Umerudi tena?
Hapana mtaalamu, rafiki yangu ndio mwenye tatizo, sio mimi.
Ako hapo tena. Sawa. Mimi mtoto, mna matatizo gani kwani?
Kwa nini mtaalamu?
Tatizo la huyu ndio tatizo la kwako wewe. Matatizo yenu yote yanasababishwa na mtu mmoja.
Una maana gani kuongea hivyo mtaalamu? Mbona hatukuelewi?
Angalieni pale.
Humo ndio kuna kifaa ambacho nilichokitengeneza cha kukufanya wewe ukafanya chochote unachokitaka. Ila kwa sharti moja, unatakiwa uwe unaleta mimba changa.
Mimba changa?
Na huyo utakayemtoa mimba hakikisha hazai tena.
Sasa. Kwa hiyo hizo mimba changa natakiwa nizilete ngapi?
Wewe zilete, na ukishazileta hizo ndio nitakamilisha kuwa na nguvu kamili. Kwa chochote utakachokuwa unakitaka kitakuwa kinawezekana kufanya.
Sasa mimi nakuuliza nijue tu, maana sije nikaleta ukashangaa mimba 40, 50. Yaani wewe unatakiwa unielekeze bana, leta mimba kadhaa.
Kijana, hii ni kazi na hii ni taaluma. Ninachokuelekeza kipo ndani ya uwezo wangu. Sawa sawa.
Sawa, mimi nishakuelewa.
Wewe fanya hivyo ili upate nguvu unazozitaka. Umeelewa? Sawa.
Sawa, kwa hiyo hichi kinakula nini?
Kitakachokula mimi nitazidi kukuelekeza. Umeelewa? Fanya hilo nililokuelekeza. Ila usikosee. Hakikisha hazai tena.
Nimesema yule simuwezi, ana nguvu sana, siwezi kuwasaidieni.
Mtaalamu, tunaomba ujitahidi tusaidie, maana hapa hatutoweza.
Ondokeni, ondokeni!
Hivi Mideko, kama mganga amesema hawezi kutusaidia na mimi bado nahitaji kurudi kwa mume wangu, itakuwaje sasa?
Hatujashindwa Kajole. Tunaweza tukasolve hata sisi wenyewe. Yule mtu aliyetuonyesha mganga tunamjua na ni mume wa rafiki yangu sawa. Mimi nilikuwa na wazo,
Wazo gani?
inatakiwa ujenge naye ukaribu.
Kivipi? Na wakati sina hata mazoea naye.
Nitakupa mbinu.
Mbinu?
Basi twende.
Kaka, samahani,
Yeah, sawa.
sijui naweza nikaongea na wewe,
Mimi nawahi shamba. Kama mazungumzo yako yatakuwa machache basi haina tatizo.
sitochukua muda wako.
Basi sawa.
Samahani kakaangu kwa hichi ambacho nitaenda kukwambia. Kusema ukweli, mimi nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana, lakini kwa hichi ambacho nitaenda kukwambia sijui utakipokeaje, kwa sababu sio kawaida kwa mwanamke kumwambia mwanaume, ila siwezi kuzuia hisia zangu kwako.
Mimi nakupenda.
Samahani dadangu, nasikitika kukuambia kwamba mimi tayari nina mke na ombi lako sitolikubali.
Kaka, kaka,
Nimekwambia mimi nawahi shamba.
ila siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Mimi nakupenda.
Sengo, Sandra akaniagiza kwako. Anaomba umsamehe, amegundua kosa lake. Na kama unavyomjua rafiki yangu ni mgumu sana kujishusha. Hadi anaamua kuongea maneno haya aliyoniagiza kwako. Kiukweli anajua kosa lake alilofanya. Msamehe, amekukumbuka.
Mideko, siwezi ruhusu nyoka endelee kuning'ata. Aliyakuwa na uwezo wa kumfukuza na akaenda mbali na mimi. Sidhani kama Sandra ana nafasi tena katika moyo wangu. Sidhani.
Unakosea ukisema hivyo Sengo. Unajua kabisa kuwa kaka yetu Mbwela amerudi na ni mkali. Akinikuta hapa unafikiri nina la kumwambia? Sina, atanigombeza. Lakini nimeamua kubalansi muda kuja tu kumwambia rafiki yangu msamaha. Ni kwa sababu amegundua kosa lake. Na Sandra anamjua, ndio ni jeuri, lakini amejirudi. Na siku zote anasema kwamba ukinunua chungu kipya cha zamani usikisahau. Ndio aliyomkuta rafiki yangu kwa sasa. Mrudie.
Najaribu kuwaza kumfikiria lakini nashindwa. Yaani nashindwa kumsamehe mtu mpuuzi kama yule. Kwa sababu Sandra aliniacha mimi hali ya kuwa sina kitu. Na anarudi tena kwangu hali ya kuwa pia sina kitu. Unafikiri ataendelea kudumu na mimi? Au ataendelea kunipenda kweli? Yaani kama nilivyokuambia tu Mideko, siwezi ruhusu nyoka endelee kuniuma hali ya kuwa na uwezo kumfukuza akaenda mbali. Yaani Sandra namfananisha na nyoka tu, yani ambaye hana mbele wala nyuma, kwa sababu kumrudisha kwangu nahisi ni maumivu. Wewe kamwambie tu mimi siwezi kuwa naye.
Sawa, lakini mimi ningekuomba sana, hata kama naenda mfikirie hata kidogo.
Sawa, nitajaribu nione kama na uwezo kuwa naye tena, lakini sitaki kukupa matumaini.
Sawa Sengo. Sandra,
Niambie, amesemaje?
kiukweli Sengo mpaka sasa hivi haelewi kabisa. Yaani hataki kukusikia, hataki kuambiwa kuhusu wewe na hataki kusikia habari zote kuhusu wewe. Lakini na wewe rafiki yangu, punguza jeuri. Sandra umezidi mdomo. Mwanaume aendewi hivyo. Lakini usijali, bado hujashindwa. Jioni nenda kwake, nenda ukapige magoti, kajishushe, atakuelewa. Yeye ni binadamu, yeye ni mwanaume tu. Sandra, tumia mwanamke wako.
Deko.
Nimeshindwa kuendelea kuongea naye pale, ni njiani. Kaka Mbwela angenikuta ingekuwa shida. Nimemwacha aondoke,
Ameelekea wapi?
kaenda kwake. Sandra, Sandra.
Sengo, naomba unisamehe mpenzi wangu, nimejua kosa langu, naomba unisamehe.
Sandra, kilichokuwa kizuri siku zote ni kizuri tu, lakini kile unachostahili ni bora kuliko kizuri.
Hapana, usiseme hivyo. Mi binadamu, napokosea wewe ndio kunirekebisha.
Wewe ndo kunitoa kwenye njia mbaya kunipeleka njia sahihi. Wewe ndo kunielekeza lipi baya lipi zuri. Na sio unanifanyia hivi, nimekosea unaniacha tu Sengo. Mi bado nakuhitaji.
Sandra, nilikupenda sana kwa sababu ulinipenda, lakini uliupoteza upendo wangu kwako wewe mwenyewe ulivyoanza tu kunidharau Sandra. Nilikuwa nahangaika Sandra, najinyima kidogo ninachokipata na kuletea wewe, lakini ulikuwa hujali na wala huonyeshi umuhimu wangu kwako. Sandra, nimekufanyia mangapi Sandra? Lakini malipo yako ikawa dharau na ujinga ulioufanya Sandra. Ulinidharau kwa sababu maskini, au sijui ulikuwa unalingia uzuri wako Sandra. Lakini kaa ukijua kwamba uzuri wako hauzuii kuzeeka Sandra. Hiyo thamani yako unayojipa sasa hivi, ipo siku itashuka Sandra.
Hapana, naomba unisamehe Sengo. Bado nakuhitaji katika maisha yangu, nakuomba.
Siwezi, endelea tu kufanya mambo yako Sandra.
Sengo, hapana, hapana. Nakuomba, usinifanyie hivi.
Nikisema nakusamehe, nahisi nitakuwa najiongopea kabisa, na nikisema nakupenda, najisikia vibaya kabisa katika mwili wangu. Sikupendi.
Moyo unakuja jasho, hii adhabu santaikwepaje mie?
Niache bwana.
Umie taikwepaje mie? Umie taikwepaje mie?
Kama nilivyokuambia, mimi nina familia, lakini naheshimu sana hisia za mwanamke. Mpaka umekuja kuniambia, naamini umemaanisha. Kwa hiyo ombi lako nimelikubali,
Asante, nafurahi kusikia hivyo.
ila kabla ya yote nina ombi kwako. Nahitaji iwe siri sana, sababu mimi nina mke, kwa hiyo sihitaji mke wangu ajue.
Kuhusu hilo haina shida.
Basi sawa, kama umenielewa, naomba uwe makini sana kwenye hili jambo, sababu kama unavyojua kijiji chetu hichi ni kidogo. Kwa hiyo likija kuwa kubwa hili itaniletea shida hasa kwenye familia yangu.
Basi asante kwa kunikubalia ombi langu.
Asante naye.
Mideko, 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 nimekutafuta kokote.
Aliyokuelekeza nipo huko nyuma.
Yaani nina ubuyu umenikaa hapa, nikasema siwezi leo. Yaani nimezunguka kokote nikukuta hapa. Yule bwana kanikubalia.
Usiniambie. Hebu ngoja kwanza. Ha! Amekubali? Imekuwaje?
Acha, mimi mwenyewe sijategemea. Ndio maana nikasema yani huu mguu mpaka nimpate Mideko. Kukulu kukulu mpaka hapa. Lakini
Lakini nini sasa?
amenipa sharti. Kaniambia mimi nimekukubali, lakini naomba tufanye siri kwa sababu mimi nina mke.
Jambo dogo hilo cha kufanya sasa, kwa sababu kashakukubalia. Jambo moja lilobaki, inatakiwa ubebe mimba yake.
Mideko, mimba tena? Lakini rafiki yangu, si unajua kwamba mimi nina mume, hata kama nimeachana na mume wangu.
Wewe unahisi bila kumbebea mimba yule, sisi matatizo yote yataisha vipi?
Kwa hiyo Mideko, nikibeba mimba unahisi matatizo yote yote yatakuwa yameisha?
Ndiyo. Mbebe mimba.
Hilo tu, haina shida.
Nakuaminia, usiniangushe. Basi hapa tena nisaidie kubeba kuni, maana ndo mwenyewe kuja kunitoa huku hapa ndo sikati tena kuni, maana kwa huu ujumbe niliopata mzuri sikati tena kuni. Nisaidie tuondoke nyumbani.
Najua utakicholeta huko kitu gani.
Ah bwana, acha uvivu na wewe. Kanyonge.
Haya shoga yangu, twende.
Kulikoni? Umeshaanza uvivu wako.
Kwa furaha gani ulionipa ili nipate hizo nguvu za kulima? Eh? Mwanaume fedhuli, mwanaume una tabia mbaya. Unadhani kwamba sijui machafu yako yote unayofanya?
Kuna majambo gani kwa mke wangu?
Unajizima data, yani hujui chochote. Kwa taarifa yako najua na kijiji kizima kinajua kwamba unatembea na Kajori.
Wewe maneno umeyapata wapi mke wangu?
Sikiza nikwambie kitu. Yaani uliona kwamba wewe unafanya siri, ila kwa taarifa yako najua hicho kitu. Na wewe umeenda kulifuata ile gumegume lilomshinda Mtume, yaani mwanamke ameachika, ukaenda kuchukua ile zigo ulibebe.
Umeamua kunitukana mke wangu eh?
Na kutukana? Au wewe ndio unanitukana mimi? Eh? Mume wangu, wewe na mimi hapa nani amtukana mwenzake? Kwa kufanya machafu yako, afu useme kwamba nakutukana mimi. Sasa nakwambia hivi, naenda kamwambie yeye aje alime hapa, lakini sio mimi. Mimi siwezi kulima humu. Na nakwambia silimi na nitakaa nyumbani na utakuwa unakuja kulima mwenyewe. Mpumbavu. Naondoka.